Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake nyeweza mamlaka na nguvu. Mimi ni Yohana Gervas. Karibu katika maandalizi ya sadaka takatifu, sadaka ya ukombozi wa dunia ambayo itapata kutamalaki Julai mosi ya mwaka 2018 katika Ikulu ya Agano la Saba hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Leo nipo na Neema Silas Mayunga ambaye tutakwenda kujua mawili matatu kutoka kwake. Mara nyingi tumekuwa tukimwona YouTube akisoma Bible pindi Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, anapokuwa akitoa neno takatifu katika madhabahu ya hekalu takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua lililopo Iseni Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Tutakwenda kujua huyu Silas Mayunga ni nani, kipi ambacho kilimfanya afike kwa Mfalme Zumaridi na kwa nini mpaka sasa bado yupo, lakini pia ni wadhifa gani ambao Mungu amemkirimia chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, lakini pia nini ambacho amejiandaa, nini ambacho yeye binafsi kwa upande wake anakitaraji katika sadaka takatifu ya ukombozi wa dunia ambayo nimekujuza itafanyika katika Ikulu ya Agano la Saba Julai mosi ya mwaka 2018. Wako Neema Silas Mayunga, wewe ni mwenyeji wa wapi na historia yako kwa ufupi, yani kwa ufupi wewe ni mwenyeji wa wapi na imani ya Mfalme Zumaridi ulijuaje juaje?
Mimi ni mwenyeji wa Geita, sehemu moja inaitwa Katoro.
Okay. Habari za Mfalme Zumaridi, nani ambaye alikujuza na kwa haraka haraka unakumbuka ilikuwa ni lini?
Habari za Mfalme Zumaridi, kuna mtu mmoja alikuwa mteja wangu, alikuwa ananiuziaga nguo, ndio alinifahamisha habari za Mfalme Zumaridi.
Ndio.
Wakati huo tulipotezana kama muda wa mwaka mmoja. Sasa alipokutana na mimi, akakutana na mimi ni mtu ambaye nimekuwa mwingine wa mawazo, akaniuliza una matatizo gani? Nikamwambia ninauguliwa na baba yangu. Akasema mpeleke kwa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilifanya mimi niweze kuonana na Mfalme Zumaridi.
Amina. Baada ya kuchukua hatua ya kwenda kwa Mfalme Zumaridi au kabla hujachukua hatua ya kwenda kwa Mfalme Zumaridi, ni neno gani ambalo pengine alinena kwako likakufanya uamini na uamue kuchukua hatua? Maana mimi najua mtu anaweza kukwambia tu nenda sehemu fulani basi ukanyanyuka ukaenda, lazima hata kama ni biashara ataanza kukwambia unajua kule kuna faida, kuna nini na kuna nini. Kipi ambacho kilikufanya wewe uweze kumwamini na uweze kufunga safari kuja kwa mfalme?
Kilichonifanya niweze kumwamini, aliniambia kwamba Mfalme Zumaridi amemponya mama yake na ugonjwa wa kansa.
Ndio.
Na mimi kwa sababu babangu nilikuwa namuona anavyoteseka anahangaika, na mimi nikawa nimevutiwa mara moja kwenda kumtafuta Mfalme Zumaridi.
Amina. Baada ya kufika kwa Mfalme Zumaridi, baba yako akiwa anaugua, nini ambacho kilichotokea na baba yako akiwa akiugua nini?
Wakati baada ya kufika kwa Mfalme Zumaridi, babangu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa matatizo ya kibofu cha mkojo.
Ndio.
Tufanyiwa operation Sekou Toure. Baada ya operation ndio matatizo yakazidi kabisa na afya yake ikawa imeharibika. Wakasema kwamba ana ugonjwa wa kansa ya koo. Kwa ilikuwa wakipima leo wanasema ana ugonjwa wa kansa ya koo. Lakini pale wanaposema kwenye koo hapamsumbui. Anasumbuliwa tumboni chini ya kitovu, lakini wanasema ana kansa ya koo. Baadaye wakasema twende Bugando. Bugando wakapima wakasema hana kansa kabisa. Kwa hiyo ikawa haileti majibu maalum kwamba ni hasa ni ugonjwa gani, lakini alikuwa anazidi kuisha, hawezi kula chakula, kukojoa hawezi, alikuwa anasumbuliwa sana.
Amina. Nini ambacho kilijiri kwa upande wa baba yako, lakini pia ni kipi ambacho kilikufanya mpaka sasa uwe kwa Mfalme Zumaridi?
Kwanza kabisa kitu ambacho nilimshangaa Mfalme Zumaridi ni ile nilipofika kwake,
Ndio.
alinifanya nikawa na amani ya ajabu sana, nikasahau hata kama nina mgonjwa, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa namtafuta Mungu wa kweli toka zamani. Nimetembea makanisa mengi sana nikiwa namtafuta Mungu wa kweli. Kwa sababu gani nitafute Mungu wa kweli? Ni kutokana na maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia kwamba makao ya Mungu ni duniani pamoja na wanadamu, naye atakuwa Mungu wao, naye atakuwa baba yao, naye atafuta ziki zao.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa kila kanisa nilikuwa naenda, lakini nilikuwa sioni ule uhalisia wa Mungu. Kwa sababu nikisoma maandiko, nikiangalia jinsi ambavyo watumishi wa Mungu wa zamani walivyokuwa wanafanya kazi, kulikuwa na uhalisia kabisa kwamba wanamuita Mungu anajibu pale pale na anawatendea. Lakini mimi kila nilipokuwa naenda kwenye makanisa siukuti ule uhalisia. Kwa hiyo nilikuwa mtu wa kuzunguka sana kwenye makanisa. Kwa hiyo nilipofika tu kwa Mfalme Zumaridi, kilichonifanya kabisa ni nikavutiwa kabla hata baba hajapata, hajapona, hajasaidiwa tatizo lake, ni ile ramani ya maisha yake.
Ndio.
Kwa sababu mimi nilienda, sikwenda naye baba, nilimwacha nyumbani kwa sababu sikuwa na nauli ya kuweza kumbeba. Tayari nilikuwa nimeshafilisika kama hospitalini wapi, nilikuwa nimeshaishiwa kabisa, sina hata hela.
Basi kwa hiyo ikabidi niende mimi kwanza kwa Mfalme Zumaridi ili kwenda kuhakikisha nione inakuwaje. Kwa hiyo nilipofika wakasema msomee ramani, nikasema namsomeaje ramani wakati nimemwacha kule? Wakasema wewe si mwanae na jina unalijua na historia yako naijua, ndio. Wewe ukienda pale uambie tu baba yangu anaumwa, kwa hiyo nataka nijue. Kwa hiyo kweli nilipokaa kwa watumishi wa Mungu ambao wanashukiwa na roho za mbinguni, mitume, basi kweli waliweza kusoma utabiri wa babangu kama ilivyo, wakati wale mimi siwajui, hawanijui. Kwa hiyo yani ile ya kuonyesha kwamba labda mtu amewaambia, hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua baba yangu. Labda mimi wangesema kwamba labda mimi yule binti ambaye aliyenileta, labda unaweza ukasema aliwaeleza habari zangu, lakini nilisoma habari za babangu, hata yule binti naye hajui. Kwa hiyo kile moja kwa moja kilinivutia kwamba huyu ni Mungu, kwa sababu hata manabii wa zamani walikuwa wanaeleza shida za watu. Kilichonifanya yani kingine ambacho sasa ni kikubwa kabisa ambacho sasa kilinifanya nikapata amani kubwa, kuna mdogo wangu ambaye alikuwa anaitwa Deborah, lakini jina jipya ambalo Mfalme Zumaridi amempa ni Janet. Huyo alikuwa anatusumbua sana katika familia, na ilitokea tu neema ya Mungu mimi nikaoneshwa kwamba huyu ni mchawi, ana nguvu za giza, huyu alishafundishwa uchawi. Kweli baada ya kuwa nimepewa hiyo katika maombi, maana mimi nilikuwa muombaji toka zamani, ndio maana nimekwambia kwamba nilikuwa namtafuta Mungu siku zote. Baada ya kuwa nimeweza kutambulishwa na Mungu kwamba huyu ni mchawi, ikabidi sasa nianze kumtembeza kwenye makanisa kwa wachungaji mbalimbali ili kusudi waweze kumtolea ile nguvu ya kichawi ndani yake. Maana hata yeye pia alikiri kwamba kweli mimi ni mchawi na aliyenifundisha uchawi ni jirani, ni mama mmoja ambaye ni jirani, alikuwa rafiki yake na mama. Huyo ndo alimfundisha uchawi na mpaka akataja na siri zingine. Lakini sasa nikawa natafuta sasa wa kuweza kumsaidia aache uchawi. Yeye mwenyewe akasema nimeshachoka kwa sababu sioni faida, nimeambiwa niitoe familia nzima na tayari nimeshatoa mmoja kama sadaka. Lakini sasa na mimi nikikataa napigwa kule na huyo kiongozi ambaye alinifundisha huo uchawi. Kwa hiyo na mimi nikipata mtu wa kunisaidia kutoa uchawi nitafurahi. Kwa hiyo nikaanza kumtembeza kwa wachungaji mbalimbali kwenye madhehebu mbalimbali wamtolee uchawi, ikashindikana. Lakini cha ajabu nilipofika kwa Mfalme Zumaridi, wakati ramani wanasoma ramani ya baba yangu, nikashangaa wakamtaja kama mhusika mkuu ambaye alikuwa anataka kumtoa kafara. Kwa hiyo sasa nikashangaa hawamjui, siko naye pale, lakini wakamtaja na jina kwamba ni mchawi. Na kweli Mfalme Zumaridi akawa amesema mleteni, mimi nitamtolea hizo nguvu za giza, hizo nguvu za shetani nitamtolea. Na kweli yule binti alikuwa na tabia moja, hawezi kukufesi hivi usoni, hata mkiangalia naye anakuangalia pembeni. Sikujua maana yake, lakini baada ya kuwa amefunguliwa na Mfalme Zumaridi ndo alipotoa siri akasema, nilikuwa nikimwangalia tu mtu hivi usoni lazima aanguke, atakufa. Nguvu iliyokuwa kubwa kwenye macho. Ndio maana kwa kumhurumia mwanadamu ilikuwa naangalia pembeni, lakini nikiona kama huyu ninamhitaji lazima nimwangalie na lazima atakufa. Lakini baada ya kuwa ameombewa na Mfalme Zumaridi, kwanza alisomewa ramani na mitume wa Mfalme Zumaridi, roho ndani yao. Walipomsomea ramani hiyo siku walihangaika sana siku nzima, alikuwa na nguvu nyingi sana. Yeye alikuwa hatumii uchawi wa dawa, alikuwa atumia kuna nguvu kwenye vidole vyote vya mkono, miguuni, alikuwa nazo kwenye macho, kwenye ulimi, kwenye kitovu, yani zote hizo alikuwa anaweza akakuloga uko naye hapa hapa na akamaliza, sio mpaka akufuate usiku wala nini. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa ametolewa zile nguvu akabadilika kabisa. Alikuwa na kiburi, sikuona tena kiburi, na akawa mpole. Hiyo ni kubwa sana kwa sababu ilikuwa imesha nigharimu. Nimetembea sana kwa wachungaji wengi, wengine wanasema mwache hapa tutamtolewa, lakini tukishamkalisha pale hamna kitu kinachoendelea. Unaona tu tena anatoa kafara tena na pale pale ambapo ameenda kuombewa, kutoa msaada. Kwa sasa baada ya kuona Mfalme Zumaridi amemtolea ile nguvu wakati wengine walishindwa, tayari moja kwa moja nikajua huyu ni Mungu ambaye nilikuwa namtafuta. Kwa hiyo nikaweka kabisa sasa makao, nikasimika makao kwa Mfalme Zumaridi.
Amina. Wewe ambaye kwa muda huu macho yako yanatazama ZumaridiNews TV kupitia youtube.com/ZumaridiNewsTV, tayari Neema Silas Mayunga ametujuza nini ambacho kimemfanya mpaka sasa awepo kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, kwa sababu ametujuza mdogo wake alikuwa ni mchawi, lakini babake pia alikuwa ni mgonjwa, lakini vile vile uchawi ambao mdogo wake alikuwa akiutumia alikuwa hatumii dawa wala hakusubiri usiku ndio aje kuroga. Kidogo inawezekana kwa mimi na wewe ambao ni wageni wa haya mambo Kwa upande wetu tunashangaa kwamba ni aina gani ya uchawi ambao huyu binti alikuwa akitumia, lakini ndicho ambacho kimemfanya Neema Silas Mayunga awepo chini ya mkono mtakatifu wa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chajua. Kwa upande wako Neema Silas Mayunga, tunapozungumza swala la ukombozi wa dunia ni jambo kubwa, japokuwa kwa kulitamka kwa mdomo unaweza kulitamka kwa wepesi kwa sababu tu ni herufi chache ambazo unakuwa umezitamka, lakini ni jambo kubwa sana. Kwa upande wako tunaona kabisa tumaini la kwamba dunia itakombolewa. Wewe kwa upande wako tayari tumaini unalo katika roho yako kupitia mambo makubwa ambayo Mfalme Zumaridi ameyatenda katika upande wa familia yako. Nini ambacho kwa upande wako unaweza ukaishauri dunia, hasa wale ambao wanajitahidi kutafuta uso wa Mungu lakini hawajauona, lakini vile vile wapo ambao wewe na wao pengine mlikuwa kwa wakati mmoja mkishiriki katika maombi na mkizunguka huku na kule kuweza kutafuta ufalme wa Mungu, lakini kwa bahati nzuri ufalme wa Mungu umebahatika kuona ndani ya Mfalme Zumaridi. Nini ambacho unaweza kuwaambia kuhusiana na tukio hili la sadaka takatifu ya ukombozi wa dunia ambapo Julai mosi ya mwaka 2018 tukio hilo Mfalme Zumaridi pamoja na kanisa lake kwa ujumla watakwenda kuitenda katika ikulu ya Agano la Saba?
Kwa upande wa sherehe hii ya sadaka Mfalme Zumaridi, kwanza kabisa ndugu mtangazaji, mimi naomba niseme kwamba nina furaha kubwa sana ambayo yani nashindwa kuielezea kwa sababu sikuwahi kuota kuwaza kwamba ipo siku nitashuhudia, na nikiwa ni mmoja miongoni mwa wana maombi nikishuhudia shetani anafungwa, na ni kitu ambacho kimeandikwa katika maandiko, lakini nilikuwa nakisoma tu, sikuelewa itatokea lini na itakuwa ni wapi. Lakini leo nina furaha kubwa kwa sababu tayari niko mikononi mwa Mfalme Zumaridi ambaye ndiye jemedari wa majemedari, mtawala wa dunia nzima, ambaye ndiye anayeongoza maombi ya ukombozi wa dunia, na yeye ndiye mkombozi, halafu na yeye ndiye anaenda kumfunga shetani kwa sadaka aliyoitoa ili kusudi aweze kuchukua watu wake, maana sisi dunia yote ni watu wake, ni roho zake, aweze kuziweka mkono wa kulia asitoe mkono wa kushoto, kwa sababu watu wengi sana walifungwa kama mimi ambavyo nilivyokuwa nimefungwa. Walikuwa wamefungwa wa huku waking'ang'ania katika madhehebu ambayo na mimi niling'ang'ania. Lakini sasa namshukuru Mfalme Zumaridi, nilipata neema ya kuweza kuwa wa kwanza kutokako na nikaamini, na kweli nimeiona faida. Nilikuwa na washauri kabisa kwamba hii sadaka ambayo Mfalme Zumaridi ameitoa kwa habari ya kukamilisha zoezi ambalo amelianzisha muda mrefu, hajakurupuka. Kwa sababu Mungu ni wa utaratibu, ameanza na hatua ya kwanza na leo yuko katika hatua ya mwisho. Sasa anaenda kutoa sadaka, kwa sababu huwezi kutawala kitu pasipokuwa kuharibu kwanza kile kilichokuwepo. Kuna sadaka nyingi sana ambazo zimetolewa na waganga, ili wawe waganga wametoa sadaka, ili watu wawe watajiri wametoa sadaka kwa waganga, wametoa kwa majini, wametoa wapi, wakajiungamanisha na yale majini mama waganga, wakajiungamanisha wakawa mali. Kwa sababu unapotoa sadaka kwa mtu, ina maana tayari umejiungamanisha naye, ina maana umemtegemea. Kwa hiyo sasa Mfalme Zumaridi hawezi kuwatoa kule bure, lazima atoe sadaka ya kuangamiza kabisa yale matatizo, maagano yote ambayo wamefunga wao, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Sababu kuna mtu anaweza akatoa kafara akawajumlisha watu wote, nyie mkakusanyika hata kwenye sherehe yake nyie pasipo kujua kwamba yeye anatoa kafara. Kwa sasa kupitia ile kafara tayari nyie mnakuwa mmefungwa. Kwa Mfalme Zumaridi hawezi kuikomboa nani dunia na watu walioko duniani kuwaleta katika mkono wa Mungu pasipo kutoa sadaka za kuteketeza yale maagano yote. Kwa hiyo sasa hii sadaka anayoenda kuitoa Mfalme Zumaridi hajakurupuka na wala hajaiwazawaza tu kwamba nitoe sadaka, pana. Ni kwa sababu ya ratiba zake, imefikia wakati wa yeye kujulikana duniani ili watu wote wawe na ukombozi, wajue kabisa kwamba Mungu tayari yuko duniani. Kwa hiyo ndio maana hii sadaka anapoenda kuitoa, ninawasihi kabisa wale wote ambao mnanisikiliza, mnaniangalia, muungane pamoja na Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ni mkombozi wa dunia, kwa sababu hajakurupuka na wala hajifurahishi na wala hajionyeshi kutupa pesa kubwa hivi kwa sababu ya kitu ambacho hakina faida kwa wanadamu, kwa sababu yeye kazi yake anatafuta roho. Kwa mfano, amenikomboa mimi Neema Silas nikiwa sina hata mia, nimechoka kwa sababu ya matatizo, sijampa kitu chochote, Sijatoa hata sadaka kusema kwenye kanisa lake kwamba apate sadaka kubwa. Na nikiangalia watu wanaowaongoza, asilimia kubwa wote ni watu ambao tuna shida, hata mpaka pesa ya chakula anatusaidia ili kusudi kuhakikisha kwamba anatufundisha ukweli wa Mungu aliye hai kutoka katika maandiko ambayo tulikuwa tunayasoma. Kwa hiyo sasa basi ninawasihi kabisa kwamba wasiwaze vitu vingine na wala wasiseme vitu vingine, wawe na utulivu, wamshukuru Mfalme Zumaridi kwa hii sadaka, waungane naye, kwa sababu hatujawahi kusikia hiki kitu mtu anatoa sadaka ya ukombozi wa dunia. Ni yeye peke yake, kwa sababu yeye Mungu aliyetuumba ana uchungu na roho zetu. Ndio maana anaona watu wanavyoangamia, wanavyoteseka na magonjwa na laana na mikosi. Mtu mpaka anaamua kwenda kumtegemea mganga. Mtu anaamua kwenda kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu, ni kwa sababu anakuwa hajapata kiongozi. Lakini kwa sababu Mfalme Zumaridi ni mkombozi, ndio maana hajaangalia. Yeye ameanza na kikundi kidogo, akaenda akaenda, lakini leo anataka sasa hii neema isikomee kwa watu wa Iseni, isikomee kwa watu wa wilaya ya Nyamagana, wala mkoa wa Mwanza, wala nchi ya Tanzania, kwa sababu yeye Mungu ni Mungu wa dunia yote na mbingu yote. Ndio maana hatua yake sasa ya mwisho anaenda kukamilisha zoezi la kumfunga shetani na kutoa sadaka ya kuwakomboa wanadamu wote wamjue Mungu wa kweli, ili ahadi ambazo Mungu aliwaahidia wakiwa katika ufalme kabla hajawashusha duniani iweze kutimia ndani yao.
Amina. Nikushukuru sana kwa kuitegea macho ZumaridiNews TV wewe ambao unatutazama kwa muda huu. Neema Silas Mayunga ametujuza nini ambacho tutakao kukizingatia mimi na wewe ambao tuko hapa duniani, whether ndani ya mkono wa Mfalme Zumaridi au bado hatujaingia chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Mimi ni Yohana Gervas, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi, lakini ukumbushe kwamba sherehe takatifu ya sadaka ya ukombozi wa dunia itaonekana mubashara kupitia youtube.com/ZumaridiNewsTV ambapo itakuwa ni Julai mosi ya mwaka wa 2018. Lakini nikukumbushe, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la @ZumaridiNews, lakini vile vile nikukumbushe kutembelea www.zumaridinews.blogspot ili kusudi uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinamtukuza Mungu na kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Lakini wewe ambaye una shida, ambaye unahitaji msaada wa kimungu kutoka kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, popote pale ulipo duniani, tupigie simu kwa kuanza alama kujumlisha kisha 255768 29 21 16 uweze kupata msaada. Lakini pia namba hiyo unaweza kuwasiliana nasi katika Viber, katika Imo pamoja na WhatsApp. Nikukumbushe tu, endelea kumtumainia Mungu ili kusudi maisha yako hatima yake iwe njema. Ubarikiwe sana, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinamtukuza Mungu na kifua cha Mfalme Zumaridi, hususa ni hivi vya maandalizi ya sadaka ya ukombozi ambayo nimekujuza itafanyika Julai mosi ya mwaka 2018. Ubarikiwe sana, bye bye.